Zungumza nasi hapa kwenye jela kuu ya Munzenze katika mji wa Goma ikiwaka moto, Patrick Mukendi amesema kwamba hakuna mtu mmoja aliyefariki dunia wala hakuna mfungwa aliyekimbia, bali wamepoteza vifaa pamoja na jengo. Mukendi ameongeza kwamba hivi sasa makaratasi yote ambayo yalikuwa ndani ya jela hiyo imekusanywa na wafungwa waliokuwemo ndani wote wameokolewa.
Aucun cas d'évasion, aucun.
Kitu naweza kuambia ni kwamba jela hii kweli imewaka moto. Hakuna mtu aliyefariki dunia, hakuna vitu vimepotea, lakini jengo naweza kuhakikishia kwamba limewaka moto na uchunguzi unaendelea ili tufahamu kipi kilijiri.
De ces bâtiments que nous venons de perdre. Et les dossiers
Ulinzi umeimarishwa katika maeneo haya kuhakikisha kwamba kusikuweko hata mfungwa mmoja atakayetoroka wala kukimbia.
Tumekuelewa, tuko tayari.
Hata hivyo, nimezungumza naye Placide Nzilamba, mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa, kuhusu wafungwa wenyewe kuchoma jela.
Kwetu mtazamo wetu ni kusema kama huku kwetu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jela imekuwa nafasi ya mateso, si nafasi ya maadhibisho kama vile imeanzishwa. Donc imekuwa nafasi ya watu kufanya kujifunza ujangili, nafasi ya watu kujifunza ubandia. Ndio sababu jela hilo limeenda kuchomwa. Nafasi ya mateso, ni watu hawashughulikiwi, ni watu wanaachiliwa kwa sababu, na hata sasa hivi tumepewa ripoti kama Paruchuru kuna watu 10 ambao wataenda kufariki kwa sababu hakuna chakula jelani. Ndio sababu hiyo yote inafika, watu wanajifunza namna gani ya kutafuta kujiokoa kutoka jela kwa sababu imekuwa nafasi ya mateso.
Kutoka hapa katika mji wa Goma kwenye kambi ya Munzenze, Austere Malivika, Sauti ya Amerika.